Malengo ya uwanja huu ni AFCON ambayo inachezwa Juni 2027. Lakini matayarisho yetu sisi ikifika Disemba kwa asilimia kubwa sana, na ikiwezekana iwe imekamilika. Suala la utalii sisi tumeamua kujiongeza zaidi kutoka ule utalii wa beach ule utakuwepo, lakini tunakwenda kwenye utalii mwingine. Tutakwenda kwenye utalii wa michezo na utalii wa maeneo mengine, na ndio maana kiwanja hichi tunaposema tunajenga kiwanja hichi kama ni sehemu ya mkakati ya kukuza uchumi wetu Zanzibar. Najua utapata masuala mengi, kuna watu ambao watataka kuhoji kwa nini mmetumia fedha nyingi. Hayo mambo ya kiuchumi nadhani leo si pahala pake hapa, waje watuulize, tutawajibu kiuchumi. Viko vitu ukiangalia IRR huwezi kupata thamani ya vile vitu, kwa maana nakusudia internal rate of return. Mimi najua uchumi kidogo. Kwa hiyo unaposema thamani ya uwanja huu vis-a-vis thamani ya binadamu, jiulize wewe, akili yako iko sawa kwanza? Tunachokiangalia Zanzibar ni thamani ya ubinadamu kwanza kuliko kitu kingine chochote. Michezo ni sehemu moja ya utalii. Bahati mbaya sana watu wetu walio wengi wanaona mtalii akija lazima awe mzungu ndo mtalii, kumbe tofauti kabisa. Kwa hiyo tuko vizuri na nikuhakikishie kila kitu kipo tayari, na wamenihakikishia ndugu zangu hawa, na nimewatembeza huko nje mkaone material, nadhani mmeona maksudi, ili muone kwamba almost vifaa vyote viko hapa na kazi hii inaendelea vizuri. I hope ukija baada ya wiki mbili tatu hapa, hata hii taswira ya hapa itakuwa imebadilika. Zanzibar tumejipanga kuwa na umeme wa kutosha kabla ya 2030. Yaani sisi tunasema mwishoni mwa mwaka huu plani yetu Zanzibar tuwe na umeme wa kutosha kabisa. Kwa hiyo uwanja huu ni kuhakikishie hautakuwa na changamoto na maeneo mengine hayatakuwa na changamoto. Zile megawatts ambazo tutazitengeneza pale Matemwe, zile megawatts ambazo tutazitengeneza hapa Makunduchi, lakini na zile megawatts ambazo zitatengenezwa eneo jingine hapa Welezo, ni kuhakikishie kwamba tutakuwa na full capacity ya matumizi ya umeme bila ya matatizo yoyote. Nichukue fursa hii kuwahabarisha Watanzania wote na hasa wale ambao walikuwa wana wasiwasi na uwanja huu wa AFCON hapa Fumba. Kwa kweli maendeleo ni mazuri, kazi inaendelea vizuri, wakandarasi wetu wametupa maelezo mazuri na tumeona hatua kwa hatua. Nimejaribu kupanda hata kwenye majukwaa na kila eneo nimejaribu kupita physically kuona nini kinaendelea. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakandarasi wetu, kwa kweli wanafanya kazi mchana na usiku, lakini niwahakikishie Watanzania kwamba azma ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ya uwanja huu kutumika kwa mashindano ya AFCON iko pale pale na hatuna sababu kwa nini uwanja huu usikamilike. Almost vifaa zaidi ya asilimia 95 viko site tayari. Hili ni jambo ambalo kwa kweli limenipa faraja sana, na wamenihakikishia wakandarasi kwamba ndani ya kipindi cha wiki 2 hadi wiki 3 zinazokuja hapa kutakuwa kuna mabadiliko makubwa, maana mmeona materials ambazo wameziangusha pale nje, lakini wameanza kufanya installation ya maeneo haya, na naamini ndani ya wiki 2 watakuwa wamekamilisha na wataendelea na hatua nyingine kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, niwahakikishie kwamba maendeleo ya mradi huu ni mzuri. Kwa ujumla wake tayari tuko karibu asilimia 81 kwenye mradi huu, na ile miradi mingine tunaendelea kuhakikisha kwamba nayo inakamilika kwa uhakika kabisa. Nami nitahakikisha kwamba napata nafasi kila baada ya muda na kuja kutembelea kuhakikisha kwamba tunahimizana ili mradi huu ukamilike kwa wakati.